Lakini viongozi wa hii ligi sio watu wa sports, sio watu wa mpira, hajapitia mpira. Kwa hiyo mimi binafsi nitoe shukrani klabu ya Yanga, lakini pia nitoe wito kwa Simba. Leo hii tunazungumzia serikali inaiangalia klabu ya Simba na kuwalazimisha sasa waingie kwenye mchakato. Maana yake ule wa kwanza ulikuwa batili. Kuna waraka tayari umeshatoka. Mimi ninao ule waraka unaonyesha kabisa kwamba nendeni kwenye mabadiliko haraka. Sasa tuna ligi hii, klabu iende kwenye mabadiliko. Ukiangalia vision ya wachezaji walioletwa hawana ushindani kimataifa na hata humu ndani. Mfano leo Nonga kaumia, eh? Akiumia Shamalon tunafanyaje?
Lazima watoke mbele.
Sasa angalia hii baki kidogo ya upande wa pili, kuna mtu anaitwa Baka, eh? Kuna mtu anaitwa Mwamnyeto, kuna mtu anaitwa Jobu, kuna mtu anaitwa Jifti. Au wote wana uwezo kucheza 4 5 4 5, tena hakuna shida yoyote. Lakini ukiangalia pembeni kule kuna Yao, kuna Kibwana. Ukirudi huku kuna Amarisa, kuna Kibabage, kuna ndio madefender unayotakiwa timu unayotaka uende kwa mashindano, nenda kwa nadharia. Maana yake unapoenda kinadharia, anaweza akavunjika mmoja mguu, mwingine akaenda kulikava, huyu kaenda kupeleka kwenye tiba. Sasa leo hii tukimzungumzia Shomari Kapombe, kapatikana na injury ya kumweka mwezi mmoja, mbadala wake ana vision ya Shomari Kapombe, maana yake iko chini. Tunaibaka klabu yetu pendwa ya Simba Sports, tunairudisha nyuma viongozi hawa, lakini pia na wachambuzi wanaokaa Azam Media wanaizungumzia kwa mapana ya uongo, ambaye tunaacha ule uhalisia. Hii klabu tunaiumiza. Sasa maeneo hayo mimi niseme kwamba timu yetu inapanda, lakini pia tujiongeze, utawala ubadilike. Twendeni kweli klabu ya Simba iende kwenye mabadiliko kidhati, yani iende na wakae watu wa mpira, waajiriwe watu wenye taaluma zao za kimpira, watuongoze mpira. Kama leo pale Yanga haongozi Hersi Engineer. Hersi Engineer kazi yake ni kutafuta hela tu, tafuta pesa, lakini mpira uko chini ya CEO, na ndio mpira. Hata unavyosikia leo akina National Rally, sio ile bodi ya ligi ndio inaongoza mpira, no, no, au bodi ya klabu inaongoza mpira, hapana. Kuna watu, neno CAO ana watu takriban wanne. Baada ya CAO ni mwenyekiti wa mpira na management yake, lakini kuna mtu anaitwa manager au video analysis, sio, umeelewa?
Mchambuzi wa video.
Yule ni mchambuzi wa kudadavua na kutoa max kwamba sehemu fulani ukipita tunapata ushindi, lakini timu hii tunaocheza nayo maeneo fulani ongeza kitu hichi. Lakini mtu wa pili miongoni mwa huyu CAO tunampata nani? Manager, ambaye manager tunamsema ndio coaching wa timu, ni mtu wa nani yule? Wa CAO. Watatu huyo. Wa nne kuna mtu anaitwa register wa football. Sasa huyu watu wengi hawajui shughuli zake ni nini, ana kazi kubwa sana, na huyu ndio yupo karibu na CAO. Ukienda pale Yanga wapo na wana ofisi yao maalum, wanakaa wanne tu. Hersi Engineer akiitwa kwa kazi kwamba tunahitaji hapa milioni 700 au tunahitaji tuandalie ligi inakuja hii bilioni 1 kwa mikakati, mechi ya klabu bingwa, sio, umeelewa? Ndio mpira unavyoelekezwa. Lakini leo hii kama tutakuwa na watu hawa hawa, hatufiki mbali, hatuwezi kufika mbali kwa aina ya miongozo yao, hawajapita wale wanaongoza mipira ya kisiasa. Kwa hiyo namna hii tutakuwa tunaferishwa, hata vijana wakiwa na hamu, wana uwezo, wataferishwa kwa aina ya viongozi ambao tuliokuwa nao.
Na tukapo kwenye swala la usajili, na maana kwamba ikiwa katika hatua za usajili, na maana timu, yani kuna ile sakata kwamba wasema kuna timu wanasajili kwa video na kuna wale ambao wanaenda moja kwa moja kwa mchezaji. Kwa hiyo kati ya kwenda moja kwa moja kwenda kwa mchezaji mwenyewe na kuangalia tu YouTube, bwana yeye huyu anafanya hivi, kipi ambacho ni bora zaidi?
Ni hivi video analysis, yule ana uwezo, kwa sababu kwanza neno tafsiri ya video wa football anayomilikiwa na klabu husika, lazima apitie kwenye coaching. Hao wote wanaokutajia au wana sifa ya ukocha, sijui umeelewa? Maana yake wanajua mbinu za mipira wote hao. Maana yake huyu video analysis, wakati pengine tunazungumzia leo Simba Sports inacheza mashindano ya klabu bingwa na Power Dynamo, Lakini anajua kabisa kwamba nikitoka na Power Dynamo na kwenda na nani, maanake video analysis ndio shughuli yake ile. Anapopata ile rank kwamba anakwenda kucheza na Wydad, anaiangalia Wydad uhimili wake maeneo gani, lakini kasoro yake iko maeneo gani, anaifanyia kazi. Akifanya kazi, wanakuja kwenye job la CAO, wanadadavua maeneo yale yale yenye kasoro ili wale waweze kupata ushindi, na yale maeneo yenye ugumu wao waweze kuyafanyia kazi na kuweka mihimili ya kuweza kulinda timu yao. Sasa tunakwenda kwenye ingizo la mchezaji. Mfano tunamzungumzia usajili wa huyu Mkongo yuko pale Simba, katoka Try Again ambaye yeye ni bodi ya ligi, ni mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, eh? Kaenda direct kwenda kuongea na Fabe Kingoma nje ya Tanzania. Swali, Try Again mpira kacheza wapi? Kacheza wapi Try Again? Hajacheza. Haya, vision zake kasomea wapi mpira? Lakini ile kwamba ni kamati ya usajili iliyokaa wakajaribu kupendekeza, wakasema tutafute uafadhali, basi mimi najitolea kumfuata, yawezekana pendekezo lake, aidha kamati ya usajili ya bodi ya Simba ikakaa ikasema wachezaji wetu tunawataka sisi ni hawa, yeye akasema mimi nakwenda, bimaana kwamba mtu anaitwa CAO na ile job yake hawana, si umeelewa? Au za kingine tunasema zile security ya kuangalia aina ya wachezaji bora ya kuja kucheza timu yetu pendwa. Wamekosa Simba msimu huu wa 22-23. Na ndio maana pale utakuta ukimwangalia ingizo la Shamalon ni mwingine, ingizo la Fabi Kingoma Trageni, ingizo la Wanana, huyu Mangungu na mmefuata Wanana mpaka yule Masudi Juma aliyofundisha klabu ya Simba Sports ndio coaching wake huyo Wanana. Anawaambia mabwana, mimi najua Simba vizuri na malengo ya Simba sio huyu, sababu Simba ni timu kubwa Tanzania. Ukubwa wa ligi sasa ishakuwa kubwa tofauti na sisi hapa tupo kwenye namba 17 au 27. Sasa unapomleta Wanana, tafsiri kwamba wewe unaenda kuyua Simba. Wanana ni mchezaji mdogo jamani, nawaomba, mimi nimefundisha Simba, huyo ni kocha, ni mtu anayejua mpira, anawakatalia kina Mangungu. Wanana sio mtu wa kuja kuchezea Simba Sports. Leakage yake, kaliba yake ya mpira ni ndogo, lakini watu wakamshika wakamwambia, we tulia, huyu atakwenda kukuzwa mpira wake pale. Sasa hii anakuja Wanana tayari Simba inaingia kwenye stage group. Sijui umeelewa? Sikatai kwamba hajacheza, kacheza, kaonyesha umahiri wake, lakini tunakusudia Wanana anakuja kuleta nini ndani ya Simba Sports? Ana maajabu gani ndani ya Simba Sports? Manake bado ufalme utabaki kwa wachezaji wale wale, na ndio maana unaona hata zile squad ya Simba haina mabadiliko, bado iko vile vile, haina mabadiliko kutokana na aina ya wachezaji waliowaleta. Sasa mimi niseme eneo la NBC hiyo limeshapita, mpaka tusubiri dirisha dogo.